Licha ya muda mfupi ulioratibiwa sherehe hiyo ya uapisho, maelfu ya Wakenya walijitokeza kushuhudia moja kwa moja kuapishwa kwa Naibu Rais Kithure Kindiki. Viongozi kutoka serikali kuu na ile ya kaunti pamoja na mabalozi walihudhuria hafla hiyo ya kipekee iliyoandaliwa katika ukumbi wa KICC Nairobi. Seth Olale ana maelezo zaidi.
Alfajiri katika ukumbi wa KICC. Maandalizi ya dakika za mwisho yanaendelea. Umati kubwa tayari ukiendelea kukusanyika katika lango kuu la kuingia KICC. Wote hawa wakisubiri kuruhusiwa kuingia ndani. Waliohudhuria hafla walikaguliwa huku usalama ukiimarishwa ndani na nje ya ukumbi ya KICC.
Kutoka mwendo wa saa 6 tulipika huku mwendo wa saa 10 hivi na moja.
Familia ya Naibu Rais Kithure Kindiki ikiwa miongoni mwa waliokuwepo. Viongozi wakuu serikalini akiwemo Jaji Mkuu Martha Koome pia walifika hapa kushuhudia kuapishwa kwa Kithure Kindiki kama naibu rais wa tatu wa taifa hili. Wawakilishi na mabalozi kutoka mataifa ya kigeni pia walihudhuria hafla hii. Mbunge wa Kibwezi Magharibi Mwengi Mutuse, ambaye aliwasilisha hoja ya kumwondoa Rigathi Gachagua mamlakani, hakuachwa nyuma. Licha ya muda fupi ulioratibiwa sherehe hiyo, umati mkubwa ulijitokeza kushuhudia moja kwa moja kuapishwa kwa Kindiki. Na baada ya hafla hiyo iliyochukua chini ya saa 2, kila mmoja aliondoka kuendelea na shughuli yake. Wengi waliohudhuria hafla leo wanamtakia Kithure Kindiki njema katika azma yake ya kumsaidia Rais William Ruto kutimiza matakwa ya Wakenya.
Kindly find your way on our right. That is where your vehicles are parked. As we allow His Excellency and his entourage to leave,
Seth Olale, runinga ya Citizen katika ukumbi wa KICC, kaunti ya Nairobi.
let's also allow Ambassador